Kutambulisha jezi ambazo watazitumia kwenye michuano ya kimataifa. Mapema tuliona Yanga wakitambulisha jezi yao, lakini pia tumeona Simba wametambulisha jezi yao. Kwanza tuzungumzie ule uzi ambao wewe uliutambulisha, uzi wa wananchi, lakini pia nataka kuja kugusia kitu. Umeona nini kwenye jezi ya watani zako, jezi ya Simba Sports Club? Kwa sababu watani zako wanatamba sana, wanakuambia sisi tuna uzi bora kuliko hata ule ambao wananchi mliutoa. Kipi ambacho unaweza kuzungumzia kwanza kwako wewe?
Unajua ukiwa bora management, ukiwa bora uwanjani, hata kitu ambacho nakitoa lazima kiwe kizuri. Yanga siku zote tunatoa jezi nzuri na hii halina upinzani na mpaka unaona katika maduka ambayo jezi za Yanga zinauzwa, unaona kabisa kwamba zile jezi hazikai kwa sababu ni uhitaji unakuwa mkubwa kutokana na ubora na jezi na ni nzuri pia. Kwa hiyo sisi kutoa jezi ni kuboresha, yani uzuri baada ya uzuri, uzuri baada ya uzuri, ubora baada ya ubora. Kwa hiyo jezi zetu kuwa nzuri, hiyo haipingiki. Siku zote tunafanyaga ni vizuri tu. Na misimu hii miwili tumedhihirisha hiyo, tunafanya vitu vizuri, tunashinda mechi za kadhaa na kadhaa na kadhaa, na jezi pia tunatoa nzuri. Kwa hiyo Yanga no doubt.
Jezi ile iliweza kufanikiwa kuuzwa kwa pesa ndefu kidogo, 50,000 jezi ilikuwa inauzwa hivyo. Ukiangalia thamani ile kwa wananchi wengi wao walikuwa wapo wanakuambia mbona kama bado ni ndogo hivi kwa jezi ambayo Yanga waliitoa. Lakini ukiangalia hii ya mtani wenu hivyo, ukiangalia kama shilingi ngapi itakuwa inauzwa ile dukani?
5,000 zipo 5,000 zinauzwa, na kweli hiyo ni serious. Hata ukienda hapo kwa rafiki yetu anauza 5,000 zinauzwa na bado haziuziki kutokana na ubora na quality ambayo jezi zao wamezitengeneza. Kwa hiyo sisi siku zote ni viongozi na siku zote tunaonyesha watu kwamba tunatakiwa tufanye kitu cha namna gani. Kwa hiyo wao kutoa jezi zao ni wanatoa ili mradi tu kwa sababu hakuna namna, wanashiriki mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo inabidi watoe. Kwa hiyo ubora wao, ubora wa jezi zao na ubora wa jezi zetu, kila mtu anaelewa, kila mtu anaona. Unaona, ndio maana thamani ya jezi zetu ni kubwa kutokana na ule quality, ubora wake. Unaona, na zinavalika kila sehemu. Yaani kila mtu anaona kama ni mtoko akivaa jezi ya Yanga na anaweza kuenjoy bwana. Kwa hiyo sisi tushazoea jezi zao siku zote ni zile zile vitambaa, tunasema ni vitambaa. Unaona, kwa hiyo wajifunze. Hawezi kufikia ubora ambao tunafanya sisi. Wajifunze, waje na ubunifu, waje na wajue kwamba jezi ni investment, jezi ni kuwekezaji. Unapotengeneza jezi nzuri inamaanisha na mapato pia yanapatikana katika klabu. Sasa wao kila siku wanaona sisi jezi zetu zinavyo pambaniwa, mashabiki wanavyo wenyewe pia wanataka wananunua jezi zetu kwa sababu ya ule ubora wa jezi zetu. Naam.
Wanakuambia kwamba wao ni wenye nchi, nyinyi ni wananchi. Wameitangaza Visit Tanzania, Yanga nyie mmeshindwa kuitangaza, mlikataa.
Sisi tunaangalia kwa sababu klabu kama klabu lazima iendeshwe na utoe na source ya mapato. Kwa hiyo hatuwezi kuingia makubaliano na sehemu ambayo haina maslahi. Inawezekana kwamba Visit Tanzania ilikuifuata Yanga, lakini kutokana na maslahi yako ni madogo, kwa hiyo ikawa ni ngumu sisi kukubaliana nayo, kwa sababu tunachoangalia, je, jezi inaingiza nini katika klabu yetu na katika hii michuano. Kwa hiyo tunachoangalia kwanza ni investment. Je, tunafaidika nini tunapotoa toleo hili la sasa? Tunapata nini? Klabu inanufaika na nini? Kwa hiyo tumeangalia kwamba na tumeona kwamba Yanga imenufaika zaidi ya bilioni na unaona. Kwa hiyo hiyo ni ina push kwa klabu na inatia motisha kwa wachezaji kufika sehemu ambayo wananchi wanataka na uongozi pia wanataka tufike.
Nakwambia hii ni swala la kitaifa, mnashindwa kufanya utaifa na uzalendo mbele wananchi.
Hapana, kwa sababu hizi timu sio za uzalendo, timu ni za watu ambao wanataka matokeo mazuri na wanataka timu ifike sehemu nzuri. Unapoweka mzigo katika Katika nyanja kama hiyo ya jezi inatia motisha hata kwa wachezaji kufanya vizuri. Kwa hiyo tunaamini kwamba haya kuweka mzigo mrefu kwenye jezi ina boost na inafanya wachezaji wetu wao na morale ya kupambana, wakijua kwamba mwekezaji kaweka dau nono. Kwa hiyo tunapoenda kule ni kumsupport kutokana na jina lake ambalo lipo kwenye jezi, na mwisho wa siku kutokana na hiyo motisha au hiyo kiasi ambacho amekiweka kitafanya Yanga ifike mbali, na kuahidi na Yanga itafika mbali kutokana na kwanza ni uzuri wa timu, pili na nguvu ambayo imewekwa kutoka kwa wadhamini wetu. Naam, kwa hiyo muda mwingine huwezi kuangalia uzalendo pasipopata kupata kitu. Kwa hiyo mwisho wa siku tunaangalia nini kimewekwa na kitaboost vipi timu yetu na kikosi chetu huko ambapo inaenda kupambana kwa ajili ya taifa. Naam.
Wanakuambia uzi bora umetoka wa mnyama.
Hapana, hapana. Uzi hawajawahi kutoa uzi bora hata siku moja, na hilo kila mtu anaelewa. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima wanataka wafanane na sisi. Lakini kwa macho ya kila mshabiki, kila mpenzi wa mpira anaona kwamba ubora uko wapi, na ubora sio kwa kuongea. Ubora unaonyeshwa kwa quality wa jezi na nini ambacho kinafanyika kwenye hizo jezi na ubunifu pia. Kwa hiyo ubora tuangalie kwa kuongea, na siku zote wanapenda kuongea kwa sababu wanataka kufanana na sisi na kuonekana kwamba wao wako juu, na ukweli wanaelewa. Mimi naweza nikakupruvia kwamba tulete jezi ya Yanga na Simba hapa na tuwe mashabiki wote wa Yanga na Simba, alafu umwambie achague, aongee kiukweli kama anaweza akachukua ile jezi ya Simba, kwa sababu kila mtu anajua jezi ya Yanga ilivyokuwa bora na ilivyokuwa na ina hadhi ya kuvaliwa kila eneo. Naam, kwa hiyo wanajitahidi kupush kwa kuongea ili wafike sehemu ambayo sisi tushafika, na ni kitu ambacho hawawezi kufanikiwa. Naam.
Kwa unasema kwamba pale wamefeli.
Umefeli kabisa, umefeli kabisa, na sisi tunaombea waendelee kujaribu, kwa sababu hapo wanajaribu ili kufikia pale ambapo sisi tumefika, na hawatoweza kwa sababu wao tayari washavurugana, hawaeleweki. Kwa hiyo uwezi kukimbizana na mtu ambaye tayari ashakutangulia kwa kila jambo. Ni kweli sisi tumetangulia kwa kila jambo. Kwa hiyo hata vitu tunavyovitoa tunaangalia hata wenzetu wa duniani umefanya nini. Kwa hiyo sisi tuko level hiyo, sisi hatuko kwenye level yao. Kwa hiyo wajitahidi misimu mingapi huko mbele, tuone kwamba watafika kwenye target gani ya kwenye jezi zao. Lakini jezi zao hapana. Hakuna mtu anayezielewa hata mimi mwenyewe nilikuwa sizijui, nimekuja kuambiwa sasa hivi. Lakini jezi za Yanga zilivyotoka uliona umati kila kona, mtu anaongelea jezi ya Yanga. Ukivaa jezi ya Yanga unaonekana wewe ni tajiri. Yaani mtaani ukivaa jezi ya Yanga watu wanakushangaa umeipataje hiyo jezi, kwa sababu ni too expensive. Umeona? Lakini jezi zao zipo zimetoka, lakini hakuna vurugu za watu kupambana, watu kuzihitaji. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hiyo inaonyesha kwamba ubora wa kitu ambacho Yanga wametoa na uchafu ambao wao wameutoa. Naam.
Okay, tumalizie hapo. Tumezungumzia kwenye mambo ya jezi, lakini kwenye mambo pia ya kikosi chako cha Dar es Salaam Young African. Kidogo azungumzie watani wako Simba Sports Club kwenye michuano ya kimataifa wanaanza kutupa karata yao ya kwanza kabla ya Yanga kucheza tarehe 11 Guinea Conakry kule anatupa karata yake. Simba unaonaje kikosi chao sasa kwenye michuano ya kimataifa kila ukiiangalia?
Wajitahidi kwa sababu kwa sisi wanayanga tunaona Simba ni ya kawaida sana. Simba kawaida sana. Sasa wanapoenda kucheza na timu za mataifa mengine, kwa hiyo wajitahidi kwa sababu uwezo waliokuwa nao sio ambao tunaujua, na bado wanajitafuta sana. Ndio maana hata unaona benchi la ufundi linakwenda linarudi linakwenda linarudi. Hiyo inamaanisha kwamba wanajitafuta. Kwa hiyo wajitahidi. Kwa sasa kwa sisi kuangalia kikosi chao tunaona kawaida sana. Ndio maana sisi mpaka leo hii tupo kwenye ligi tunafanya vizuri, na kimataifa pia tuna hakika tutafanya vizuri kwa sababu ya ubora wa kikosi chetu ambacho kipo. Naam.
Bwana, ni maneno ya Msolopa hayo umetoka kuzungumza naye na ameongea mambo mengi sana ya michezo. Amegusia kwenye klabu yake ya Yanga, pia tumegusia kwa mambo ya utani pia kwa mtani wake Simba. Kwa kitu ambacho tumekizungumza, unaweza ukaacha komenti yako hapo tuweze kwenda sawa zaidi. Asante.